Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa mtazamaji, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni wakati mzuri katika majira haya ya Kwaresma, majira ambayo tunakumbuka habari ya kuteswa na kupigwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye aliteseka, alipigwa msalabani na siku ya tatu akafufuka. Tuko na majira mazuri ambayo tunapaswa kujifunza neno la Mungu. Ni mimi ndugu yako Evangelisti Imani Oscar Katana nikikukaribisha katika neno hili la Mungu siku ya leo ili tupate kujifunza pamoja. Kabla hatujakwenda kusoma neno la uzima, na tumshukuru Mungu. Tunakubariki Baba yetu wa mbinguni. Asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya pendo lako kuu, hata ukajitoa kwa ajili yetu. Tujalie tunapojifunza neno lako, mjalie mtazamaji anaposikiliza neno hili liweze kuwa na matunda na kubadilisha maisha yake. Kwa Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba tukiamini, amen. Mpendwa mtazamaji, siku ya leo tunajifunza ujumbe wa neno la Mungu una kichwa kinasema, alikuja kutafuta kile kilichopotea. Alikuja kutafuta kile kilichopotea. Nasoma kama ilivyoandikwa katika Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 19 na ule mstari wa 10. Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ya 19 na ule mstari wa 10. Imeandikwa, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Mpendwa wangu, unaweza ukajiuliza ni kitu gani kile kilichopotea ambacho Yesu akaacha enzi na utukufu ili aweze kuja kukiokoa. Huyu ni mwanadamu ambaye Mungu alimuumba kwa upendo wake, akamtengeneza tofauti na wanyama wengine. Pendwa mtazamaji, umeumbwa kwa namna ya tofauti sana, wala huwezi kulinganishwa na kitu chochote. Mungu anakupenda upeo, akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Akamweka bustanini Adamu na Hawa waitunze na kuilima. Lakini baadaye nyoka akaenda kazungumza na Adamu na Hawa, baadaye wakaanguka kwenye anguko la dhambi. Baada ya kutenda dhambi hawakuweza tena kuendelea kubaki bustanini, wakajificha. Mungu alipokuja kuwatembelea akakuta hawapo, akakuta wamepotea, hawapo tena bustanini. Ndugu yangu mpendwa, ni dhahiri ya kwamba maisha ya dhambi unapoyatenda yanakuweka mbali na Mungu, unakuwa hupendi tena mambo ya Mungu. Lakini kwa majira haya ya Kwaresma, Mungu na akujalie kurejea msalabani, kurejea kwa muumba wako ili uweze kupata nguvu mpya ya kufanikiwa. Sikiliza, nguvu ya samaki siku zote ni kwenye maji, na nguvu ya mwanadamu siku zote ni pale roho yake inapokuwa imemkumbuka muumba wake na imeambatana na Mungu. Hapo ndipo penye ushindi. Kwa hiyo mwanadamu akawa amepotea, akawa hayuko bustanini. Mungu anakuja bustanini, anaita, Adamu uko wapi? Adamu anasema nimejificha Bwana, maana nimesikia sauti yako ukitembea bustanini, nimeona niko uchi, nimejificha. Kwa hiyo amepotea, ameondoka bustanini kwa sababu amejiona yuko uchi kwa sababu ya dhambi. Unapomtenda Mungu dhambi, unakuwa uko uchi, unakuwa hauko uchi, unakuwa uko uchi, haujavaa nguo. Maana yeye Mungu amekuumba ili uishi maisha ya utukufu, lakini maisha ya dhambi yanakutenga mbali na Mungu. Unajikuta maisha yako hayana Mungu tena, maisha yako yamejaa ufisadi, yamejaa uasherati, yamejaa dhambi, hauna mpango. Ndio maana Mungu ameamua kujie kwa namna hii, kwa njia hii ya online, aweze kusema na wewe ukumbuke ya kwamba muumba wako yu hai. Imeandikwa, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, katika jina la Yesu aliye hai.
Pendwa mtazamaji wangu, Yesu anasema mwana wa Adamu amekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kilichopotea ni mwanadamu ambaye ameacha kumcha Mungu, mwanadamu ambaye njia zake zimekuwa mbaya machoni pa Bwana, mwanadamu ambaye yeye hakumbuki kwamba ameumbwa na Mungu, amezama kwenye matope, kwenye uchafu, kwenye dhambi. Mungu anapotazama toka mbinguni anasema, yuko wapi Adamu? Uko wapi kijana wa kiume? Mbona umepotea kwenye pornography? Mbona umepotea kwenye picha chafu binti? Leo Bwana anakuita Kwaresma hii iwe ni ya Kwaresma ya kwako kugeuka. Ugeukie msalaba wa Yesu, ugeukie msalaba wa Yesu. Ni kweli ukipita mtaani watu wanakusifia, wanasema hakika Mungu ameumba, na wewe unalinga unatikisa, lakini ukweli ni kwamba iko siku moja utakwenda kusimama mbele za Mungu, utatoa hesabu ya matendo yako. Ndio maana Bwana anakujia hata kwa njia hii ya kwamba upate kufahamu Yesu amekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea, kile ambacho kimepotea katika dhambi, kile ambacho kimepotea katika maisha. Toka zamani ulikuwa ukienda ibadani, ulikuwa ukimpenda Mungu, lakini leo umegeuka mbali, hauna mpango na Mungu. Unaona kama mambo ya kizee, unaona wewe ni kijana, mtoto wa mjini. Lakini nimetumwa na Mungu nikwambie ya kwamba Kwaresma hii iwe ni wakati wako wa kugeuka, maana mwana wa Mungu amedhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Ameacha enzi na utukufu mbinguni ili aje kwako akusaidie unayeonewa. Nafahamu hupendi maisha unayoyaishi, hupendi. Walikwambia kuna raha, ukajaribu ukafikiri raha, lakini maisha yako yamekuwa mateso. Umeshasalitiwa, umeshaumizwa, huoni msaada. Ni kweli baba na mama yako hawawezi kukusaidia, lakini yeye kuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Wewe unanisikia, unaona moyo wako kama unawaka, ni Yesu anakuita kwa sauti ya upendo upate kugeuka. Toka umeanza kufanya dhambi, ni faida gani umepata? Ni faida gani umepata? Maisha yako yamekuwa ya hasara, mikosi. Maana huwezi ukafurahia maisha bila kumwamini Mungu aliyekuumba. Nguvu yako iko katika Mungu. Mtunga Zaburi anasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada u katika Bwana Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Binti yangu, msaada u katika Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Huyo mtu unayefikira na kuweka mjini hawezi kukusaidia. Amekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Unapaswa kutengeneza mambo ya nyumba yako, maisha yako unapaswa kuangalia namna gani unavyotembea, namna gani unavyoenenda. Leo upo, lakini kumbuka umeumbwa kwa udongo. Siku zinakuja watu watadiliti namba yako kwenye simu zao, watasema ameondoka, ni marehemu. Utakwenda kusimama kwenye kiti cha enzi cha Mungu, utatoa hesabu ya matendo yako. Hapo ndipo kutakuwa na kilio na kusaga meno. Utasema, laiti ningalijua, laiti ningasikia sauti ya mtumishi wa Mungu. Lakini utakuwa umechelewa. Saa kubarika ndio sasa, saa ya wokovu ndio sasa. Geuka, tubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha. Yeye ni mwaminifu, yeyote anayekuja kwake hatamtupa nje kamwe. Amekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Wewe uliyepotea kwenye ngono, kwenye uasherati, kwenye matendo ya dhambi, amekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Yesu kuita anasema, tazama niko mlangoni nabisha, yeye afunguaye mlango nitaingia kwake, nitakula pamoja naye, nitakaa kwake, atakuwa mwanangu nami nitakuwa baba yake. Pendwa mtazamaji wangu, muda wetu hauturuhusu kuendelea, lakini ikiwa umesikia neno hili na unatamani kubadili maisha yako ili Kristo aumbike ndani yako, unaweza kusali sala hii fupi pamoja nami. Sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako.
Nimejiona kuwa ni mwenye dhambi, naomba unisamehe. Damu yako ya msalaba ipate kunitakasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naomba msaada wako Bwana, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, hata ujapo nikulaki mawinguni, katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji huyu ambaye ametumia muda wake kusikia neno lako. Neno hili ni kama mbegu iliyoanguka kwenye udongo mzuri ikapate kuota na kuzaa matunda, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na yatia muhuri maneno haya kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki na nguvu za aliye juu zikufunike kama kivuli siku zote za maisha yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.